Swali lingine akiuliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawehe?
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, tarawehe,
Ndio.
qiyamul layl, tahajjud, wote ni kitu moja.
Ndio.
Simeelewa vizuri?
Ndio. Kwa vyote hivi ni kitu hichi kimoja.
Kitu moja. Kitu moja. Sijui umeelewa vizuri? Ni kitu moja wote. Huwezi kukuta hadithi inasema sala inaitwa tarawih ipo au katika Qur'ani haipo neno tarawih, hakuna. Lakini hii jina wametengeneza ulama, umeimba kwa ajili sala ya usiku. Na tarawih maana yake kupumzika. Ilikuwa kawaida ya sahaba wanasali raka nne mbili mbili ndefu sana, mpaka mmoja anasema anachukua fimbo anaegemea fimbo, wengine wanaweka kamba, yani wanasoma sala ndefu sana,
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wanasimama muda mrefu.
wanasimama mrefu sana. Baada ya kusali raka mbili kutoa salamu, raka mbili nyingine kutoa salamu, baada ya raka nne mbili mbili ambaye akishatoa salamu, kawaida wanakaa wanapumzika, wanapumzika muda mrefu kama dakika 10, alafu raka nne nyingine wanapumzika, kila raka baada ya raka nne wanapumzika. Sasa imeitwa sala ya kupumzika, tarawih maana yake hivi, sijui umeelewa.
Ndio. Nimeelewa.
Lakini katika Qur'an na Sunna imekuja inaitwa qiyam Ramadhan, qiyamul layl, sala tahajjud, sala ya kusimama usiku, msimamo wa sala ya usimamo ya Ramadhani na sala ya tahajjud.
Ndio.
Hii katika hadithi na Qur'an imekuja jina lake.
Ndio.
Sala ya msimamo wa usiku,
Kisimamo hicho cha usiku hicho.
kisimamo ya usiku, kisimamo ya usiku Sheikh Mrisho inaanzia lini usiku? Inaanzia saa ngapi usiku?
Baada al-maghrib.
Baada ya maghrib. Lakini baada ya yani kisimamo ya usiku inaanza baada ya isha. Unajua huwezi kusali kabla isha na hujasali isha. Inaanza baada ya isha. Baada ya isha mpaka adhana ya fajr ya pili bado usiku. Sio vizuri? Huyu anasali mapema tunamuita tarawehe. Huyu anachelewesha kusimama saa 8 saa 9 usiku tunamuita tahajjud. Lakini wote ni kisimamo ya usiku.
Usiku.
Tofauti yao ya tarawehe, mtu anaenda sujud rukuu kama kawaida. Tahajjud kidogo ndefu. Mtume alikuwa anakaa sana katika sujud kwamba Mungu, rukuu anakaa kidogo sana. Sasa hii maana yake sala tarawih. Sasa mtu anauliza Mtume ashasali tarawih, maana yake aniuliza mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasimama sala ya kisimamo ya usiku?
Cha usiku.
Ndio, imethibiti thibiti kabisa katika hadithi Jabir na hadithi ya sahaba wengi, anasema Mtume amesalisha watu siku 4 au siku 3.
Sasa.
Siku ya 4 watu wamekuja wengi, Mtume hajatokea. Asubuhi alfajiri Mtume asema, jana nimeona nyinyi wote mmekuja mnasubiri mimi ili tusali pamoja sala ya kisimamo ya usiku, lakini mimi sijatoka, naogopa mimi nitoke, Allah tafaradhisha, itakuwa kwenu ni ngumu. Sio vizuri?
Ndio.
Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali sala ya usiku Ramadhani, msimamo kisimamo Ramadhani amesali, na amesali kama jina watu ulama wameimba jina tarawih kasali.
Ndio.
Sio vizuri?
Nimeelewa.
Kifupi Mtume sallallahu alaihi wasallam kasali sala ya usiku ambayo ulama wengine wanamuita tarawih, sala ya baada ya raka 4 watu kupumzika. Sio vizuri?
Ndio.
Idhan Mtume kasali qiyamul layl na qiyam Ramadhan kasali, na hadithi iko imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye wakati Mtume kafa sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu ilikuwa muda wake fupi sana, miaka 2 na kidogo, ameingia vita.
Ndio.
Ilikuwa watu wengine mertadi nini, ameshughulikia na hii vita. Hakuna watu wamesali tarawih masahaba, lakini watu walikuwa wanasali wawili wawili nyumba yao, watatu msikitini, yani kujumika watu wote, imam mmoja alikuwa hamna.
Ndio.
Baada Mtume amesimama asalisha siku 3, siku 4 hajatokea. Baada wakati Umar radhiallahu anhu karudisha sunna hii, kamita Ubay bin Ka'b na Tamim ad-Dari asalishe watu. Sio vizuri, asalishe raka 20, waingie raka 11.
Ndio.
Anasema Hapo ambayo Umar kasema hii bid'a nzuri. Umar anakusudia bid'a ambaye ilikuwa imesimama, yani kitu yeye ameendeleza. Sasa hii ambayo ni inaonyesha kabisa Mtume na sahaba wamesali sala ya usiku, qiyamu Ramadhan au kisimamo ya usiku, wengine wanaita tarawehe. Mtume kisha sali sallallahu alayhi wasallam. Waislamu hawezi kufanya kitu ambaye hajaamrisha na Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na hii jawabu fupi.
Naam. Kutoka pale la
Natoa mfano moja hii Sheikh, sawa sawa kidogo. Mtu anakuambia mtu amshakula chipsi zege, mwambie hapana, lakini viazi amekula. Tofauti yake ni sio jina tu, viazi viazi tu.
Jina tu.
Hivi umewekea mayai, tumeita sisi Tanzania hapa zege, sio hivi.
Ndio.
Maana tarawehe jina watu ulama wameimba ni sala ya pumziko, lakini qiyamul layl yenyewe wanakusudia hivi mimi. Sijui umeelewa vizuri. Mtu amekula viazi moja moja na mtu amekula, wote ni kitu moja tu.
Wote wamekula viazi.
Yeah, naam.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.